Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa mtazamaji, na kukaribisha tena katika mada yetu ya leo ya jina la kubatizia ni jina la Bwana Yesu Kristo. Wengi wamekuwa wakiuliza, je, jina sahihi la kubatizia ni lipi? Wamesikia wako watu wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wakati Biblia inazungumza kwa habari ya ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hiyo ndiyo mada tutaiangazia leo. Kama tulivyoangalia mada zilizopita, ubatizo una vigezo vikubwa vitatu. Kigezo cha kwanza, ubatizo lazima uwe wa watu wazima. Watoto wachanga, watoto wadogo hawabatizwi. Hakuna katika Biblia hata mtoto mmoja aliyewahi kubatizwa, kwa kuwa lazima mtu aamini kwanza ndiyo abatizwe. Mtoto mdogo haamini, hivyo hatakiwi kubatizwa. Tunaona kigezo cha pili cha ubatizo sahihi, ubatizo sahihi lazima ufanywe kwa maji mengi, kama anavyosema Warumi 6:4, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo lazima yawe maji ya kutosha kuzika utu wa kale ili uweze kufufuka kiumbe kipya. Hicho ni kigezo cha pili cha ubatizo sahihi. Kigezo cha tatu cha ubatizo sahihi ndio hiki tunakizungumzia leo, jina la kubatizia. Ili ubatizo wako uwe sahihi kibibilia, lazima uwe umebatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo na sio vinginevyo. Biblia inatoa hoja tano kuthibitisha jina la kubatizia ni jina la Bwana Yesu Kristo na sio vile vyeo vya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna uzima katika jina. Jina la Yesu limebeba uzima. Unapoondoa jina la Yesu katika ubatizo, umeondoa uzima katika ubatizo, umeondoa wokovu katika ubatizo, umeondoa maana yenyewe ya ubatizo. Kwa hiyo wokovu wako unakuwa ni bure. Tuone katika hizo hoja tano za kuthibitisha ubatizo sahihi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tuone hoja ya kwanza ni ushahidi wa maandiko. Tunaona ndani ya Biblia yoyote watu ambao waliwahi kubatizwa katika Biblia hawakubatizwa kwa jina jingine. Biblia yote watu walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunasoma katika Biblia tangu kitabu cha kwanza Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho Ufunuo, watu wote waliobatizwa kwa nyakati mbalimbali wote walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tuone ushahidi huo wa maandiko. Tuanze kuona katika Matendo sura ya pili ule mstari wa 38 mpaka 41. Petro siku ya Pentekoste alibatiza vyema kibibilia baada ya kumpokea Roho Mtakatifu kwa usahihi. Maandiko yanasema Matendo 2:38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Watu 3,000 wanabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ushahidi wa kwanza. Andiko la pili, Matendo 8:14 mpaka 16, tunamwona Filipo akiwa kule Samaria, naye anabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunasoma hapa katika Matendo 8:14 mpaka 16, maandiko yanasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Huo ni ushahidi wa pili. Tunaona ushahidi wa tatu katika maandiko, Matendo 10:47 mpaka 48, Mtume Petro akiwa anaihubiria familia Kornelio na wale ambao walikuja kwenye hiyo familia, maandiko yanazungumza Petro akiwa anahubiri pale, mwishowe wale waliopokea neno lake aliwabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunasoma, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Huo ni ushahidi wa tatu. Ushahidi wa nne katika maandiko ni Matendo 19 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Tunamuona Paulo Akiwa Efeso anakutana wanafunzi walioamini Injili ya Yesu Kristo kwa mafundisho ya Apolo. Apolo alifundisha ubatizo wa Yohana, lakini huo tu ndo waliujua. Lakini alipofika Paulo aliwafundisha ubatizo sahihi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Matendo 19:1-5. Maandiko yanasema ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Huo ni ushahidi wa nne katika maandiko. Tuone ushahidi wa tano. Maandiko yanazungumza na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Mwenye akili timamu yoyote anajua ubatizo ni tendo, nasi tumeamriwa chochote tutakachokitenda tukitende kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo sio ombi, ni lazima. Kila ubatizo unapofanywa, ubatizo ule ufanywe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunaona tena katika Wagalatia, huo ni ushahidi wa sita katika maandiko, Wagalatia 3:27. Tunaona huyu akibatizwa, maandiko yanaagiza yakisema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Kwa hiyo huyu hapa anapobatizwa, lazima anayebatiza awe mchungaji, mwinjilisti, mbatizaji huyo lazima mbatize, kama ni Yohana au Rehema, aseme Rehema au Yohana, na kubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kama unavyoona hapa, na sio jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo sio jina ambalo tumeagizwa katika Biblia. Huo ni ushahidi wa sita ya kwamba ili umvae Kristo lazima ubatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hoja ya pili, ushahidi wa jina la kuokolea. Tunaona tumepewa jina la kuokolea na ubatizo ni ili uokoke. Unabatizwa kama hatua ya kwanza ya wokovu. Kwa lazima ubatizo wako ufanywe kwa jina la kuokolea, na tunafahamu jina la kuokolea ni jina la Bwana Yesu Kristo. Tutathibitisha kwa maandiko. Marko 16:16, maandiko yanasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kama wewe unataka kuamini na ili uokoke, lazima kwanza huyo Yesu Kristo ubatizwe kwa jina lake. Hilo ndio jina la kuokolea. Matendo 4:10 mstari Matendo 4:10 mpaka 12, maandiko yanasema jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama hali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ila hilo jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa kama unatazamia kwenda mbinguni kwa ubatizo sahihi, kwa hiyo sio ombi, ni lazima ubatizo wako ufanywe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hilo ndio jina la kuokolea ambalo sisi tumepewa. Hoja ya tatu, ushahidi wa jina la kutendea mambo. Sisi tumepewa jina. Kila unachokitenda lazima ukitende kwa jina la Yesu Kristo. Narudia tena, kuna jina la kutendea mambo, hilo jina ni la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona hapa, kama unambatiza huyu, basi lazima abatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na narudia na Wakolosai 3:17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba ubatizo lazima ufanywe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tumeona ushahidi wa kwanza, ushahidi wa maandiko. Maandiko yanaeleza ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ushahidi wa pili, tumeona ushahidi wa jina la kutendea mambo, lazima tutende kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na tumeona ushahidi wa tatu, jina la kuokolea ni jina la Bwana Yesu Kristo. Sasa tuone ufafanuzi wa Mathayo.
Wako watu wanachanganyikiwa wakisikia Mathayo 28:19 maandiko yakisema basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa lazima uulize jina ni lipi? Yesu alisema mkabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivi ni vyeo, sio jina. Bwana Yesu akawaambia msifanye kazi yoyote, nendeni kwanza chumba cha juu, enyi wanafunzi wangu, mkapokee Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu, ndio atawafundisha Baba ni nani, Mwana ni nani, Roho ni nani. Tunaona katika maandiko Baba sio jina, ni cheo cha mtu mwenye mtoto au watoto. Swali, je, baba yetu sisi anaitwa nani? Katika Biblia baba yetu sisi anaitwa Bwana. Waisraeli huita Yahwe. Sasa Yahwe kwa sababu ni jina la herufi nne halitamkiki, walikuwa wanamuita Bwana kama badala ya Yahwe au Yehova, Bwana. Kwa hiyo Bwana ndio jina la Mungu wetu sisi. Sasa tunasoma ushahidi katika maandiko Kutoka 15:3. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Kwa hiyo sisi Mungu wetu ni Bwana. Kwa hiyo unaposema Bwana, maana yake ndio jina hilo, jina la Baba, jina la Baba yetu wa mbinguni. Zaburi ya 100 mstari wa 3. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake, huyo Bwana ambaye ndiyo Mungu wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba jina Baba sio jina, ila Bwana ndio jina. Mwana sio jina la mtu, ni cheo cha mtu mwenye wazazi. Swali, je, mwana aliyetajwa katika Biblia anaitwa nani? Mwana anaitwa Yesu. Tunasoma ushahidi katika Mathayo, tuone katika Mathayo 1:21. Malaika anamwambia Yusufu kwa habari ya Mariamu, anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo huyo mwana ni cheo, jina lake Yesu. Kwa hiyo mwana sio jina, Yesu ndio jina. Tunaona ushahidi wa pili, Luka 1:30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Kwa hiyo huyo mwana au mtoto jina lake Yesu. Kwa hiyo usiseme mwana ni jina, never. Mwenye akili timamu anaona haya maandiko yote akisema mwana au mtoto jina lake ni Yesu. Kama tunavyoona Roho Mtakatifu naye pia sio jina. Tunaona hilo sio jina la mtu, hicho ni cheo au ofisi ya Mungu katika umbo lisiloonekana. Roho Mtakatifu katika maandiko anaitwa jina lake Kristo. Kwa unaposikia Kristo maana ndio mti wa mafuta, na mafuta yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Tusome ushahidi katika maandiko wa Kolosai 1:27. Andiko linasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo anayekaa ndani, huyo Roho Mtakatifu, tukimwita jina lake ndani yetu, huyo ni Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni cheo, jina ni Kristo. Ushahidi wa pili katika Wagalatia 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu. Huyo Roho Mtakatifu cheo akikaa ndani kama jina, jina lake ni Kristo. Kwa hiyo tunaona hapa katika ufupisho wetu tuna vyeo, tuna jina. Bwana Yesu anasema mkabatize kwa jina. Tunaona Baba ni cheo, jina ni Bwana. Mwana ni cheo, jina ni Yesu. Roho Mtakatifu ni cheo, jina ni Kristo. Kwa hiyo unapata vyeo vya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, lakini jina ni Bwana Yesu Kristo. Kwa aliposema nendeni mkabatize, walipaswa kubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hiyo ni hoja ya tatu, na nikiifafanua hiyo hoja ya tatu katika jina la kubatizia. Lakini tuone hoja ya nne ni ushahidi wa mitume. Sisi tunaagizwa na Biblia kufuata kile mitume wa Yesu Kristo walifanya, walivyobatiza, nasi tunalazimika kubatiza kama wao. Tunajiuliza maswali, kwa nini tuwafuate mitume? Sababu ya kwanza, tumejengwa juu ya msingi wa mitume wa Efeso 2:20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo Kristo Yesu ndio jiwe, ila msingi sisi tumejengwa juu ya mitume walivyobatiza, nasi tunabatiza. Tumeona wamebatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, nasi lazima tubatize kama wao. Lakini sababu ya pili tunaona ushahidi wa pili wa kujengwa katika Wakorintho wa kwanza 3:10 mpaka 11. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi, Paulo anasema mwenye hekima na aliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo msingi mkuu ulijengwa vema na mitume na manabii. Sisi Wakristo wa leo lazima tufuate, tukijenga Ukristo wetu katika msingi ule ambao umekwisha kuwekwa tayari. Sababu ya pili, tunawafuata mitume kwa sababu mitume walibatiza Yesu akiwepo. Ushahidi katika Yohana 3:22. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Maandiko yanafafanua sio Yesu mwenyewe ila wanafunzi wake. Yohana Mtakatifu 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa wa Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini ufafanuzi wake, Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Kwa hiyo kama wangalikosea katika jina, Yesu angaliwasahihisha. Lakini kama mitume walibatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, Yesu alisema hiyo ndio sawa. Kwa hiyo lazima na sisi tufuate kama walivyofanya wao. Sababu ya tatu, mitume walikuwa na Roho Mtakatifu wa kweli. Sio huyu Roho Mtakatifu anayejifanya. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye ndio mwandishi wa Biblia. Kama una Roho Mtakatifu lazima utakubaliana na kile maandiko yamesema. Ukikataa, basi wewe huna huyo Roho Mtakatifu. Maandiko yanathibitisha ya kwamba aliwaambia, nendeni chumba cha juu, mtapokea Roho Mtakatifu. Kwa agizo la Matendo 1:8, mtapokea nguvu akiisha kwa ajili yenu Roho Mtakatifu. Na katika Matendo 2:4 na kuendelea tunaona Roho Mtakatifu anashuka akawajaza. Ushahidi mwingine katika Yohana Mtakatifu 20:20 mpaka 21, maandiko yanasema, naye akiisha kusema hayo akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Hiyo ni baada ya kufufuka. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu bora sana, aliwafundisha wanafunzi ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima na sisi tuweze kufuata mfano huo. Nne, mitume walipokea ufunuo wa kujua siri za kimaandiko kuliko mtu mwingine yoyote yule. Hakuna mchungaji leo anasema angekuwa na ufunuo bora sana mzidi Petro au wazidi wanafunzi wa Yesu Kristo. Hapana. Tunasoma Mathayo 13:10, nitaruka nitaenda 34. 10 anasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akaja akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano au kwa mafumbo, wala pasipo mfano au mafumbo hakuwaambia neno lolote. Kwa hiyo walijua, alipowaambia habari za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wao walijua hilo ni fumbo, walilifungua kimaandiko wakapata jina la Bwana Yesu Kristo, kama tulivyoona kwenye ushahidi wote wa maandiko. Tunaona Mtume Petro katika Matendo 2:38 mpaka 41, hapa anasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo upokee Roho Mtakatifu na kwa ubatizo sahihi, lazima ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo kama alivyofanya Mtume Petro. Mtume Petro, Yohana na Filipo, hao wote wanaunga mkono ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo kama tunavyoona kwenye Matendo 8:14 mpaka 16. Na mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Tunaona Mtume Paulo Matendo 19:1 mpaka 5. Tutachukua mstari wa 4 pale kwa ufupi. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu chini ya Paulo. Hiyo ni hoja ya 4. Hoja ya 5, ushahidi wa takwimu.
Biblia inaagiza kuwepo kwa mashahidi wawili au watatu. Chochote unachokithibitisha katika Biblia usithibitishe kwa mfano mmoja, lazima uwe na mifano miwili au mitatu, mashahidi wawili au mashahidi watatu. Tunajiuliza swali, wangapi walibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wangapi walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo? Tukipata idadi tunashikilia ubatizo huo kuwa ni sahihi. Agano la Kale linaagiza, Kumbukumbu la Torati 19:15, shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote, jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Hilo ni agizo la Agano la Kale. Agano Jipya, Bwana Yesu mwenyewe anaagiza katika Mathayo 18:16 akisema, la kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Kwa hiyo tuangalie hapa, waliobatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni zero. Biblia nzima hakuna hata mmoja aliyebatizwa. Kwa hiyo ukienda mbinguni na huo ubatizo, sahau kwenda mbinguni, utaenda upande mwingine, kwa kuwa mbinguni hakuna kama wewe aliyebatizwa kwa huo ubatizo. Ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo, wapo wengi Biblia nzima waliobatizwa wamebatizwa kwa jina hilo, hakuna jina jingine la kubatizia katika Biblia. Tuone Matendo ya Mitume 2:38 mpaka 41. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Tena hawa ni wanaume tu walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, wanaume 3,000. Hakuna hata mmoja kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jiandae kwenda kwenye mbingu ya peke yako. Matendo 19:1 mpaka 5. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Hatujui wanawake walikuwa wangapi. Kwa hiyo huu pia ni ushahidi wa watu waliobatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwa takwimu iliyotajwa. Maandiko yazungumzi wangapi walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwenye Matendo 10:47 mpaka 48 kwenye familia ya Kornelio, familia ile yote ilibatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Huo wote ni ushahidi kwamba jina sahihi la kubatizia ni jina la Bwana Yesu Kristo. Watu wanauliza, je, waliobatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wataenda mbinguni pazuri namna hii? Wataingia? Jibu lake hapana. Tuone katika maandiko, Marko 16:15 mpaka 16. Enendeni ulimwenguni wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo uokovu sahihi unapatikana kwa jina la kuokolea la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo kama hujabatizwa kwa jina la kuokolea, hujaokoka basi, na kama hujaokoka huendi mbinguni, utaenda ule upande mwingine. Ushahidi wa pili, Petro wa kwanza 3:18 mpaka 21. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuweka mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo uokovu ndio unaokoa, ubatizo ndio unaokoa leo. Kwa hiyo ili leo uokoke upate nafasi ya kwenda mbinguni, lazima ubatizwe kwa jina sahihi la Bwana Yesu Kristo. Vinginevyo utajikuta hapa katika moto ukikaangwa pale kama chapati au kama andazi. Mathayo 7:21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ukifunga, ukiomba, ukatoa sadaka, hayo yote ni mazuri, lakini kama hujabatizwa Kwa jina la Bwana Yesu Kristo, hivyo vyote ni bure, kwa kuwa uokovu haujathibitishwa mahali popote. Luka 13:24, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Kwa nini hawataweza? Kwa sababu wamekosea masharti. Lile jina lililokuwa liwape uokovu, liwape uzima wa milele, walilikataa katika ubatizo. Kwa hiyo leo ili uweze kuingia mbinguni, basi jiandae kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na Mungu anaruhusu, kama ulikosea ubatizo, mlango wa kurudia ubatizo uko wazi, unaweza ukarudia ubatizo. Waliposikia haya, Matendo 19, wakabatizwa. Hawa walibatizwa kabisa kwa ubatizo wa Yohana, lakini haukuambatana na jina la kuokolea. Kwa mahubiri ya Paulo walirudia tena ubatizo, wakabatizwa kwa jina sahihi la kuokolea. Kwa mpendwa mtazamaji, kama ulibatizwa kwa maji machache badala ya maji mengi, mlango wa ubatizo sahihi uko wazi leo. Kama ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo na maandiko yanasema ubatizo ni watu wazima, mlango uko wazi leo. Kama ulibatizwa kwa vyeo vya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu badala ya jina la kuokolea la Bwana Yesu Kristo, mlango uko wazi leo. Wale wanaotaka wokovu wa kweli, ziko namba za simu utapiga au utaendelea kupata mafundisho katika chaneli yetu hii ya Ufunuo wa Biblia, au tembelea makanisa ya Wakristo wale ambao wanaamini neno, waliorudi kwenye imani ya mitume na manabii, uweze kupata wokovu sahihi kwa kubatizwa kibibilia. Shalom, na Mungu akubariki sana.